Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao.
Kumbe haikuwa njia sahihi kupita, hata ule pia aliweza kumwelekeza vazi ya jeshi lao
Na kwa leo tena tunakuja kukutana kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG na kuja kukuletea poster nzuri ambayo nafikiri utaipenda.
na kuweza kuruka mzukula juu kabisa kwenye mapaa.
Basi leo tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ama unaweza ukaangalia kwenye description yangu hapo, link ipo ya Pixellab.
Madereva kwanza akapigwa kisu.
Unaweza uka download na ukafanya kama haya ninayofanya mimi. Moja kwa moja utaingia kwenye Pixellab yako namna hii.
Kiongozi alikuwa yuko mmoja, wengine ni walinzi kuweza kumlinda kiongozi.
Baada ya kuingia kwenye Pixellab yako
Basi wote waliweza kuchukuliwa kwa pamoja na wale watu. Jinsi gani inaweza kuendelea ni mapema sana kuweza kufahamu.
namna hii,
Nimekuambia kwamba ni mwaka 1944 na kulikuwa kuna machafuko ya kinguvu walikuwa wanahitaji kumtawala.
utaikuta application yako iko namna hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi mimi hapo kulikuwa na nyingi nyingi picha kwa sababu nilikuwa nimefanya mazoezi hapo.
Likasimama katika nafasi yake. Kuweza
Basi moja kwa moja utaingia, mimi nitaanza na background, naenda kuweka color ambako nataka color yangu.
Noguchi uko fiti bana.
Basi naingia kwenye input moja kwa moja kuchukua picha yangu,
Chake ambacho amekuwa akikitumia katika mipango
ambako picha yangu nitaipata hapa kwenye download. Okay, moja kwa moja picha yangu hii hapa.
akipambana na mtu mmoja ambaye
Naingia kwenye background kuweka color ambako nataka color yangu ifanane na rangi ya hii nguo hapa. Piga okay. Baada hapo nafikiri utaona picha yangu ilivyo. Moja kwa moja nitaingia tena kwenye input kuchukua picha yangu tena hapa hapa kwenye faili ya download
waweza kumnyoosha, mwachilie huyo.
ambako nitaitaka hii hapa. Piga okay. Chikimnazi hapa KPNG. Naingia kwenye size na kipunguzia size ambako napiga okay. Baada ya kupiga okay, nasema font back hii kitu kama hicho. Naingia kwenye relative position, naifanya ikae vizuri hii. Basi piga okay. Naingia kwenye layer zangu na lock, sorry, na lock hii hapa na itouch. Naenda kwenye size ambako nataka size yake iwe 85. Piga okay. Baada ya hapo na ilock. Baada ya kulock naingia kwenye input, naingia kwenye download tena. Hapa kuna picha yangu naitaka ambayo ni hii hapa, na icrop vizuri kwa sababu napiga okay. Baada ya hapo napunguzia size mpaka 25, napiga okay. Naingia kwenye position, basi piga okay. Baada ya hapo nakuja kuedit shape, mpaka shape yangu hii nakuja kuiweka hapa, piga okay. Naenda kwenye color ambako color yangu naitaka iwe nyeusi, piga okay. Baada ya hapo naingia kwenye layer na lock, Na lock hizi mbili. Basi naenda kwenye input, kuna picha yangu hapa kwenye faili ya Pixellab naitaka. Hichi ni kipicha tu nimekiandaa, kipo hapa. Nikicrop vizuri kwa sababu nilikuwa sijakicrop vizuri. Napunguzia size mpaka naingia kwenye size hapa, napunguza, piga okay. Naenda kukiweka vizuri ambako kwenye hii layer naenda ku edit text, ambako text yangu inasema
Binti kuona anamsaidia mtoto wake. Sasa prince wa nchi hiyo akasema inatosha,
nasema
takumpiga mtoto mama akakinga mshale mwingine kunusuru maisha ya binti yake.
Mbosso Khan, nasema text ziwe kubwa, napiga okay.
Sasa mtoto alishuhudia
Baada ya hapo nakuja napunguza
mama mpigwa mishale miwili, akamsukuma mtoto wake akaenda bondeni.
size.
Jitihada za mama ni kunusuru maisha ya binti yake, bibie Yang.
Basi baada ya hapo naenda kwenye color, nasema iwe nyekundu,
Mtoto analia, mama,
color nyekundu. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa,
tuondoke. Mama anasema lazima mwanangu aishi,
ambako naenda kwenye font nasema iwe font hii hapa,
naomba ukimbie, maana wakikukamata watakuua. Kimbia wasikukamate.
naenda kuikuza.
Mtoto anasema mama, hapana, naomba usife mama, usiniache, usiniache kwenye dunia yenye mateso namna hii. Mama anasema mwanangu, hii dunia ina unyama sana,
Naenda kwenye rotate,
hii dunia ina unyama wa kutisha, hasa kwa wanawake. Nenda. Alivua pete ambayo amekuwa akivaa siku zote, akamwanangu, hii ni pete ambayo babako alinipatia.
nasema iwe 3, piga okay. Naingia kwenye position, nasema ipande juu kidogo.
Binti ni kitambulisho chochote pekee cha kukutambulisha kwamba babako yuko hai anaishi. Kupitia pete hii basi utamtafuta mtu mwenye pete nyingine kama hii, na huyo ndiye baba yako, anaitwa Mr.
Basi baada ya hapo
Key. Anataka kumaliza jina la pili, maana ni Key ndio jina la awali.
naingia kuedit tena text.
Mtu anakuwa na majina mawili. Sasa ukitaka kumpata mtu lazima uwe na majina yake mawili au matatu. Kabla mama hajamaliza jina la tatu au jina la pili, iliishia tu Key, kwamba huyu baba yake na binti anaitwa Key. Iko binti akujua jina la pili la babake, lakini kati ya Wanko pamoja na Tanish. Anasema sasa kama Prince atarejea tena huku Korea, biashara yetu ya kuuza watumwa itakuwa ni ngumu sana. Kama ni kweli, hakikisheni Prince hatarudi huku, abaki huko huko Yuan. Sasa mimi ndo natamani kuwa mfalme siku zijazo wa nchi hii. Nitakuwa mfalme wa Koryo na bado nitaendelea. Tayari hatua zimeshaanza kuchukuliwa za awali za mimi kupata nafasi ya kuitawala nchi kuwa kama mfalme. Wewe subiri kidogo tu. Taarifa nilishazituma katika mahakama ya Yuan, mambo yanafanyika kule, nitapata msaada mkubwa kutoka katika nchi yenu kubwa na nikaweza kuitawala nchi nzima. Hiyo sio shida, mimi nitakuwa mfalme wa nchi. Nilishajitangaza kama mfalme. Sasa
Basi naenda kwenye color,
binti alipoanza katika kazi hapa, yani baada ya kupewa msaada.
sema iwe color nyeupe. Basi baada ya hapo napiga okay. Ingia kwenye relative position, kwenye position. Basi moja kwa moja naingia kwenye input kuchukua picha logo yangu ya logo ya YouTube, piga okay. Naenda kwenye Size napunguza mpaka 10. Naingia kwenye relative position, nasema iende chini. Naingia kwenye color, nasema iwe nyeupe, piga okay. Naingia kwenye position kwenda kuipanga vizuri. Basi baada ya hapo naingia tena kwenye input. Kwenye input naenda tena kuchukua logo yangu ya Instagram, piga okay. Naingia kwenye size. Basi moja kwa moja naenda kwenye relative position, naingia kwenye position, nasema isogee. Naingia kwenye color, nasema iwe nyeupe. Naingia kwenye relative position, basi napiga okay. Naingia kwenye input tena, nasema nachukua logo ya Facebook, basi napiga okay. Naingia kwenye size, napiga okay. Naingia kwenye relative position, nasema iteremke chini. Naenda kuongezea speed hapo kwenye position, piga okay. Naingia kwenye color hapa, nasema iwe nyeupe, piga okay. Naenda kwenye position, na mpaka hapo nafikiri utaona picha yetu imekaa vizuri na imependeza. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Na asante kwa wewe ambao umesha subscribe, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, comment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunafanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika kwa masuala ya graphic design na teknolojia zinazotrendi kwenye mitandao. Asante, naendelea kukaa nasi tena kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG.